Unapoamka asubuhi, unapaswa kuamka ukiwa tofauti na unavyofanya sasa. Wengi wetu wanapoamka hukimbilia kukamata simu na kuelekea katika mitandao ya kijamii kuangalia nani amemtafuta WhatsApp, kuangalia notification zilizopo TikTok, anaangalia mambo mengi yanayopatikana YouTube na ni nani msanii amefanya nini wakati fulani. Lakini kama wewe ni mtu unahitaji kupata mafanikio kwenye maisha yako, nitakwenda kukuelekeza mambo machache na ya muhimu ambayo unapaswa kuyafanya kila siku uamkapo asubuhi. Unapoamka asubuhi, unapaswa kuamka kwanza kabisa na kuanza na Mungu. Ukimkumbuka Mungu wako aliyekupatia uhai, pumzi kwa namna yake ya pekee kabisa. Kabla ya yote, umuombe na umshukuru yeye ambaye amekupatia nguvu ya kuweza kuiona siku nyingine. Maana wengi walitamani kufikia siku hiyo kama uliyoiona wewe, lakini na kuhakikishia hawajafanikiwa kuiona. Na wengine wameamka wakiwa hoi vitandani mahututi, hawajiwezi. Wewe ni nani mpaka ukaamka ukiwa na nguvu tele? Unapaswa kumshukuru Mungu. Na hata kama umeamka na magonjwa, bado unapaswa kumshukuru Mungu, maana kuna mwingine alipoamka amefanikiwa kuiona tu siku na kufariki hapo hapo. Mwingine ameamka na kuona ajali ambayo ilimpelekea na yeye kufa. Wengine sasa hivi napozungumza na wewe, kila sekunde, kila dakika unazidi kukata roho, lakini wewe peke yako umeamka ukiwa na nguvu za kutosha. Basi nikupatie tumaini kwamba unapoamka kumshukuru Mungu, unamfanya Mungu naye aione umuhimu wa kukufanya kesho pia ukaamka salama. Kwa kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Panga mipango yako vizuri, ni namna gani utaiendea siku hiyo uliyoiona asubuhi. Hakikisha unafanya kila kitu ambacho kiko ndani ya mpango wako madhubuti. Fanya tathmini ya mambo uliyofanya jana na sasa ujiwekee magoli ya kufanikisha mambo makubwa zaidi. Leo nimekupatia tu tip tatu, lakini siku ya kesho nitakuletea mambo mengine mazuri ambayo wewe binafsi ulikuwa unayajua, na kama haukuyajua basi yatakuwa ni msaada kwako na kwa watu wengine. Unapopata ujumbe huu kutoka kwenye mamlaka haya ya The Living Fact, basi usisite kushare video hii na watu wengine na kuwapatia watu wengine tumaini zaidi kwamba wanaweza kupata kile wakitakacho kupitia mafunzo haya yanayokujia moja kwa moja kutokea channel yetu ya The Living Empire. Na usisahau kusubscribe channel yetu, kubonyeza kengele na ili usipitwe na chochote. Asante.